Obedience, kutii Mungu. Bwana asifiwe. Na nitakufundisha nikwambie ya kwamba obedience is hearing the voice and doing according to that voice. What you heard. Ni kusikia sauti na kufanya kama vile ambavyo umeambiwa, bila kuangalia kama itakupeleka hasara ama haitakupeleka hasara, bila kuangalia kama kile umeambiwa ufanye ni gharama kubwa katika maisha yako, bila kuangalia kama zile pesa umeambiwa utoe zilikuwa za school fees, bila kuangalia kama ile mambo unaambiwa ufanye itakupeleka hasara ama itakufanya uwe na njaa kwa muda wa siku kadhaa. But obedience is doing according to what you have heard from the Lord. Bwana asifiwe sana. Okay, kuna protocol ambazo zinatumika na wanajeshi ama askari ama mtu mwingine yoyote. Kuna rafiki yangu ambaye ni askari, aliniambia siku moja tulikutana na yeye akaninunulia lunch mahali, lakini aliniambia, "Pastor, naenda kazi, sikai sana na wewe." Nikamwambia, si uliniambia juzi uko leave ya miezi kadhaa? Akaniambia kumetokea kazi na hiyo kazi ni urgent na nimeitwa. Nikamwambia, si ungemwambia ruhusa yako haijaisha? Akaniambia ukiitwa kazini, hata kama ulikuwa umepewa ruhusa jana, inabidi kwanza uende umalize hiyo kazi, alafu ukumbushe mkubwa wako ulikuwa on leave. Yani ni in other words, aliniambia in other words ni ukatae kama already ushafanya, uregage wikite. Hiyo ndio kazi ya askari. Askari ni kukataa, ukiitwa ukatae mwito kama already ushaenda na umefanya. Sasa ukumkumbushe, unajua nilikuwa kazini, nilikuwa kwa jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini aliniambia hata ukizima simu yako uizime, utafutwe kwa signals zote ukosekane, kuna andiko message mahali utafungulia simu yako, you must respond immediately. Immediately ukifungua simu uone message, you are required to report, to respond immediately. Na ukikataa kufanya hivyo, itaonekana sasa unafaa kuchukuliwa hatua. Bwana asifiwe. Na ile hatua utachukuliwa sio hatua rahisi, utachukuliwa hatua kali ambayo itakuonyesha hauchezi hapa, si kwa mama yako. Bwana asifiwe. Sasa sisi watu wa Mungu ndio tunakuanga na shida, kwa sababu we don't take heed. Kazi ya Mungu ni kucheza, tunacheza nayo tu, tunaichukulia kwa urahisi, mwito wetu tunauchukulia kwa urahisi. But the Bible says that ours is the Great Commission. Yetu ni Great Commission. Hakuna ingine iko juu, hakuna ingine. Hakuna ya Wahindi is not a Great Commission, ya Waislamu is not a Great Commission, ya hawa wengine wote, dini hizi zingine zote unaziona katika dunia, it's not a Great Commission. Ours is the Great Commission ya Wakristo, ndio Great Commission. Lakini utakuta Wakristo ndio wako na mchezo. Kanisa la Waislamu, msikiti unajengwa na mtu mmoja na wote wanang'ang'ania vile watajenga. Ya Wakristo itabidi tu collect mashiriki, toa 5, toa 10, Toa mbili, toa tatu. Na ukitoa unanungunika tu. Unajua sasa tumeitishwa sana, unajua mambo sasa hatuelewi, unajua sasa unanungunika tu. Na wakati unajua kuna correction unasema leo siendi, wacha nijiangalilie kwa online nione kutaendaje. Hivyo ndivyo watu wanafanyanga. Bwana asifiwe sana. But obedience is hearing the voice and doing according to the voice. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu inakujanga aje? Sauti ya Mungu inakujanga kwa njia kadhaa ambazo nitakuelezea saa hii. Sauti ya kwanza ya Mungu inakujanga, you might hear a clear voice. Unasikia voice ambayo ni clear, very clear, inakwambia fanya hivi na hivi na hivi. That's a clear voice. Inasikika hata kwa masikio yako. Bwana asifiwe sana. Haya, ya pili, Mungu anaweza kutuma mtu kwako akwambie fanya hivi, ama Mungu anataka ufanye hivi, ama kunaweza kukuja neno kama hili ambalo nahubiri siku ya leo. Sauti ya Mungu ukiitii, kuna benefits zake, kuna advantages za kusikiza sauti ya Mungu na kuna disadvantages. Bwana asifiwe sana. Nitakufundisha zote mbili, advantages na disadvantages. Ukisoma hii Jeremiah chapter 7 verse 23, kuna kitu inasema hapo. Inasema, nitasoma kwa Kiingereza, inasema, but this thing commanded I them, saying, obey my voice, and I will be your God, and you shall be my people. And walk ye in all the ways that I have commanded you, that it may be well unto you. Bwana asifiwe sana. Faida mbili ambazo zinaonekana pale kwa kutii sauti. Bwana asifiwe sana. Faida ya kwanza inasema ya kwamba obey my voice and you shall be. Si umesoma hapo? Biblia yako imesema namna gani? Obey my voice and you shall be my people. Hakuna mtu ambaye hatakagi kuitwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Kunaendaje mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu. Na mtu anasikianga vizuri wakati anaitwa mtu wa Mungu. Na halafu inasema ya kwamba naye Mungu ataitwa your God. Hakuna kitu kizuri na cha muhimu sana kama Mungu kuitwa Mungu wako. Tumeona watu wachache sana wameitanishwa na Mungu. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Lakini watu hawa wamepitia katika testing ya obedience. Wamepitia katika test ya obedience na wakapita. Lakini kuna watu hapa shida yao si shetani, shida yao ni kwamba walikataa kuobey. Bwana asifiwe. Shida yao ni kwamba walikataa kuobey. Na nikwambie jambo moja. Hapa inasema nitafanyika nini? Mungu wenu, nanyi mtafanyika watu wangu. Hii ni benefit kubwa, imepita zingine zote. Mimi nifanyike Mungu wako na Mungu na wewe ufanyike mtu wangu. Hii ni jambo ambalo si jambo rahisi. It means that God will always be on your side. Na hakuna kitu cha muhimu kama ukitembea unajua Mungu wako upande wangu. Unajua kuna watu ambao wanatembeanga bila Mungu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hatii sauti ya Mungu anakuanga Mungu, Biblia inamuita nani? Zaidi ya mchawi. Wewe ni mbaya kuliko mchawi.
Bwana asifiwe sana. Wewe ni mbaya kuliko watu wale wote wanafanyanga uaguzi na wale wengine wanafanyanga nini? Sorcerers, idol worshippers. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hasikizani na wewe. Immediately you disobey the voice of God, you become the enemy of God. Ukikosa kutii sauti ya Mungu, hapo hapo umeanza kuwa adui wa Mungu. Na Mungu hapelekani na wewe tena, anakuacha. Na kuanzia hapo, okay, nikwambie jambo moja. There is no substitution to obedience. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita kiugo kĩu. There is no substitution. You cannot give anything on behalf of your disobedience. Hakuna. Dawa ya kutii ni kutii. Hakuna kitu huwezi ukatoa spika kama hii ulete hapa ati nilikosa kusikia sauti ya Bwana, nataka Mungu aoverlook jambo hilo. Tumewahi kutoa fedha zetu kwa sababu ya tupewe magari na gari zinakuja. Tumetoa fedha zetu, sacrifice zetu. You have offered your sacrifice ndio Mungu akuponye, Mungu akakuponya. Umetoa sacrifice kwa sababu ya jambo fulani unahitaji katika familia na Mungu akatimiza. But hakuna sacrifice unaweza kutoa isimamie kutotii kwako. Ukikosa kutii, there is no sacrifice, because the Bible says that obedience is better than sacrifice. It means that obedience is higher than sacrifice. So every other sacrifice that you offer is a little bit lower than obedience. Nĩ mũranyita gĩkĩ? Atĩ dhabihu ciothe tũrutaga ciĩ thĩ ya obedience. Dhabihu zote tunatoa ziko chini ya obedience. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza kulinganisha na obedience. It is the highest order of sacrifice that a man can offer on earth. Bwana asifiwe sana. Kutii ni zaidi, ni level ya juu sana ya dhabihu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo na umewahi kusikia sauti ya Mungu ukakosa kuitii, dawa yake ni kuitii, ama unangojea, you wait for the judgment ambayo itawekwa juu yako iende kwa muda ambayo Mungu atasema, mpaka wakati atasema it is enough. Ndiũĩ kana nĩ mũkũnyita gĩkĩ atĩ Bwana asifiwe sana. Mtu hufanya dhambi ingine yoyote na unatubu hapa na Mungu anakuambia nimekusamehe na nimekuondolea uovu wako mbele ya macho yako. Bwana asifiwe sana. Na unatoa sacrifice na hiyo mambo inasikika, lakini katika kutii, hata utubu, lazima Mungu atakuchukulia hatua za judgment ambazo atakupeleka through. Amen. Sasa sijui kama utashika hii. Unajua watu wamecheza sana na Mungu, lakini unajua sauti ya Mungu hakuna wakati utasikia ati kuna tetemeko la ardhi ndio ujue sasa Mungu anaongea. Hapana, wakati mwingine anaongeaga kwa urahisi sana. Wacheni niwapatie example moja ndio mshike vile ninasema. Mimi Mungu aliniambia siku moja, nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa natoka Nairobi naenda Thika. Nilikuwa naishi Thika by then. Thika kukaingia mtu mmoja ambaye alikuwa mama na mtoto pale Witeithie. Akauliza kutoka hapa kwenda Thika ni pesa ngapi? Akaambiwa ni 20 bob. Akasema niko na 15. Akaambiwa tutakuacha wewe. Akasema wacha niingie basi. Akaingia. Alipoingia nikasikia sauti inaniambia ni wewe unalipa hiyo 20 bob. Na nilikuwa na pesa by then. Ni wewe unalipa hiyo 20 bob. Nikaangalia kwanza, nikaangalia huyo mama, nikaona ni mama ambaye hakuwa na sura mzuri sana.
Alafu nikajiuliza, ameingiaje kama hana pesa? Si alisema ako nazo? Nitaangalia nione kama ako nazo. Kama hana nitalipa. Na kama ako nazo basi. Nikasikia kondakta akaenda kwake akamuitisha pesa na akatoa 20 bob. Alipotoa 20 bob, unafikiria Mungu ataongea tena? Tuliachania na Mungu kwa hiyo gari. Nilikuwa naishi Thika. Na kuna watu walikuwa wamejipanga kunilipia pesa za kulipa kanisa na za kulipa nyumba yangu, na kuna watu walikuwa wamejipanga kunilipia chakula, kuninunulia chakula every month. Walikatiza mara moja wote, pap. Hakuna pesa za hall, hakuna pesa za kulipa nyumba yangu, hakuna pesa za nini? Za chakula. Na hiyo mambo yote ilienda sababa. Siku moja ni kama waliambiana. Sasa nikajikuta ya kwamba mwezi wa kwanza hawajalipa na hawaongei, na ukipigia mtu simu unasikia nakwambia ngoja nitakupigia baadaye. Hiyo mambo inakwisha. Mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili, mwezi wa tatu the same. Sasa nyumba yangu ni kufungwa, kufunguliwa, kufungwa, kufunguliwa. Unaenda church unakuta kanisa limefungwa. Nyumba imefungwa. Haya, unashindwa kurudi nyumbani, utafanya nini? Unajaribu kutafuta mwenyewe. Mwenyewe anakwambia mimi nilikuja na nikafunga nyumba na niko mbali sana, itabidi urushe kile uko nacho, nitakuja kukufungulia kesho, utafute mahali pa kulala. Tunalala kwa neighbor. Na mtoto ni mdogo saa hiyo. Hujawahi kuona aibu ya aina hiyo. Sasa siku moja niliseti siku 7 kuomba, Mungu kwa nini umeniachilia? Nilisikia sauti ikaniambia baada ya siku 7 Mungu akaniambia, kumbuka mtumishi wangu ambaye nilikuambia umlipie nauli. Nikafungua macho. Akaniambia tuliachania na wewe siku hiyo. Sasa unatembea peke yako. Kukumbuka ni 20 bob zilinifanya nifugiwe miezi 3 nyumba. Nilienda nikitafuta huyo mama tauni yote ya Thika. Ngiroraga thura ĩyo yake ndauga ti njega kana no ndĩmĩone handũ. Nikiangalia hiyo sura yake nilikuwa nasema sio mzuri, nione kama naweza kuipata mahali at least nimpatie hiyo 20 bob tuachane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikaenda kwa baba nikamwambia, baba nimetubu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Akaniambia basi nimesikia maombi yako, lakini ule muda nimepanga wako wa kuaibika kwa jambo hilo lazima utaisha. Nikaendelea miezi mingine miwili kufunguliwa, kufungiwa nyumba, kufunguliwa, kufungiwa, kufunguliwa, kufungiwa. Na mimi nikavumilia nikijua ya kwamba ni 20 bob. Bwana asifiwe. Shilingi 20 ndio zilinifanya nifanywe mambo hayo yote. Bwana asifiwe. Unajua kutotii ni ishara ya kuonyesha wewe umekuwa mkubwa, unataka kutengeneza your own empire here on earth kwa Mungu. Urathondeka ka empire gaku kwa Ngai. Na Mungu hawezi kusikizana na wewe. Unajua ni kwa nini Mungu anakasirika sana? Anakasirikanga kwa sababu kuna mtu saa hii ameomba Mungu, Mungu naomba unipatie chakula tu, chakula. Ndio niamini ya kwamba unaishi milele. Ndio niamini ya kwamba wewe katika dunia hii ni wewe tu, hakuna mwingine. Na sasa Mungu anataka kudhibitisha kwa huyo mtu ya kwamba anaishi na hakuna mwingine. Anakwambia chukua unga, toa kwa kabati, pelekea fulani. Unaanza kumuanalyze mtu ambaye hafanyagi kazi, mtu ambaye ameanza anachochaga watu hapa, mtu ambaye anafanyanga, sitaenda kwake. Unakosa kuenda kwake. Jioni inafika, usiku unafika, wanalala jana mtoto na watoto wake. Anasema Mungu, nimejua ya kwamba hauishi milele. Nani ameharibu kazi? Ni huyo ama ni wewe? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio unaonanga Mungu akikutuma ukose kuenda, hasikizani na wewe tena, kwa sababu unaharibu kazi ya Mungu kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Siku moja niko Kirinyaga, nilikuwa nahubiri Kirinyaga. Niliomba Mungu, niko kwa nyumba, kuna chakula, kuna mahindi.
Na uwezi, na maharagwe, na uwezi kukula mahindi ikiwa hivyo, lazima ipikwe. Hakuna 20 bob only. Ilikuwa ya nini? 20 bob ilikuwa ya kununua mkebe moja ya makaa, 20 bob. Na nimelala njaa siku ya kwanza na mke wangu, siku ya pili na siku ya tatu, siku ya nne nikaambia Mungu, mimi hapa ni mgeni, sijulikani na hakuna mtu ananijua, naomba utume mtu aniletee 20 bob ya mkebe ya makaa. 20 bob. Bwana asifiwe sana. Na kama hutaniletea nitajua ya kwamba wewe hukuniita. Mungu anataka kuthibitisha ya kwamba ameniita kwa 20 bob. Mumenye andu amwe muturire wao ũkoragwo ũcurĩtio harĩ 20 bob icio wonaga ũhũthagia. Maisha ya wengine imekuwa imehangiwa kwa hiyo 20 bob unapuuza. Kwa hivyo ukisikia pelekea huyu mtu kitu, usicheze hata kidogo, maana life yake imehangiwa hapo. Ni either aondoke ama arudi. Kwa hivyo nilimwambia nitajua kama utaniletea 20 bob, nitajua ni mimi nilijiita, sio wewe. Na wakati huo nimepitia katika mambo magumu, na nikamwambia nitarudi tu nyumbani kwetu, maana hata kwetu kuna chakula, nirudi kwetu nikakae huko. Bwana asifiwe sana. Sasa nimefika mwisho, nawekea Mungu ultimatum, kama sitapewa 20 bob by jioni nitarudi kwetu, nitajua huku niita. Naye Mungu anataka kuthibitisha ya kwamba aliniita. Bwana asifiwe. Katokea kwa hiyo town inaitwa The Fathers, kama wale wanajua Kirinyaga ni hapo The Fathers. Kulikuwa na kimti kikubwa kilikuwa hapo. Katokea hapo nikaketi chini hapo. Na ngojea 20 bob. Na mke wangu ako kwa nyumba amelala njaa siku tatu. Hii ndio siku ya 4. Bwana asifiwe. Na hatujui tutafanya nini. Sasa mimi nimeketi hapo. Mtu mmoja alikuja. Nilikuwa nimealikwa mahali hapo kuhubiri na hapo ndani. Mtu mmoja akakuja. Mama kakibia, kaniambia pastor, hey, Bwana asifiwe. Hey, tukatoleana ushuhuda. Tukitoleana ushuhuda akaambiwa hizo 20 bob uko nazo kwa mfuko, patia huyu. Tukatoleana ushuhuda, akamaliza. Akaniambia nilikuwa hapa naenda nyumbani. Nikaona amepanda kufika pale juu. Mnajua nilikuwa mahali pamekaa hivi, town hiyo imekaa hivi. Kupanda pale juu nikaona tena ameteremka, ananielekea. Kufika karibu na mimi akaniambia pastor, sijaenda. Akapita hivi, akapita nyuma ya maduka, alafu nikaona ametokezea pale juu. Nikaona huyu mama ni kama anahangaika. Nikaona tena ameteremka sasa straight kunikabilia, akaniambia pastor, kuja. Akaniambia mimi kuna sauti nasikia na hii sauti imenisukuma sana. Sijui utanichukua namna gani, maana sina pesa ingine isipokuwa 20 bob, na mimi sitakagi kupea mtumishi wa Mungu pesa kidogo kama hii. Lakini nimesikia hii ndio nipate amani. Nitakupea hii 20 bob. Kwa hivyo sasa vile utanichukua pastor, mimi sijui, shika hii pesa. Akanipea 20 bob, alafu akakimbia akaenda. Akaniambia hakuna jambo lingine nilikuwa nafanya, hata vile unaona nikisuguka suguka. Nilikuwa nafika hapa najiuliza 20 bob mtumishi wa Mungu anarudi, 20 bob mtumishi wa Mungu. Huyo mtu alikuwa ametumwa na Mungu. Alisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kama hangenitopea ningelala siku ingine ya 4, ningelala njaa siku ingine ya 4. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyo aliokoa Mungu kwa kunithibitishia ya kwamba Mungu ameniita. Bwana asifiwe sana. Ndio ni jambo la kwanza, kuthibitisha ya kwamba Mungu ameniita na mimi ni mtumishi wake na ninatambulikana mbinguni. 20 bob ciatũmire maũndũ manene mũno mekĩke kũrĩ niĩ. Ilibadilisha maisha yangu. Kama hangenipea, nani angeharibu kazi? Si ni yeye. Kwa hivyo yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye alisikia sauti ya Mungu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unaongeleshangwa na Mungu. Ni vile tu unajifanya. Na hiyo kujifanya kwako kunafanyanga mtu aingie katika hatari. Mnakumbuka Daudi? Si mnajua Daudi? Daudi kuna wakati ilifika akaenda kwa Mungu. Kuna jambo ambalo lilikuwa limeambiwa wafalme wote ya kwamba hakuna kuhesabu wana wa Israeli. Wana wa Israeli hawakuwa wanahesabiwa. Sasa Biblia inasema shetani akaingililia Daudi. Akaingililia wana wa Israeli, akawa against the Israelites, akatia mzigo ndani ya Daudi ahesabu watu. Daudi akaambia Akaambia Joab, enda uhesabu watu. Hesabu watu wote. Joab akamwambia, wana wa Israeli na wawe wengi kama nyota za mbinguni. Lakini kwa nini hii jambo limeingia kwa mfalme? Wakati wa kusukumana na yeye mfalme, Biblia inasema neno la mfalme likawa juu ya maneno ya Joab. Yeah? The word of God, the word of the king prevailed. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Joab akaenda kuhesabu watu. Joab hesabu watu. Joab hesabu. Hesabu, akahesabu. Alipomaliza kuhesabu watu, akalete namba yao. Kulete namba yao kuwekelewa kwa meza. Hapo ndipo Daudi sasa anastuka. Anakumbuka Mungu alikuwa amesema watu wasihesabiwe. Bwana asifiwe sana. Alienda akaanguka mbele za Bwana. Akamwambia Mungu, nimefanya jambo la ujinga. Ukikosa kutii sauti ya Mungu unakuaga mjinga. Unafanyaga jambo la kiujinga. Akamwambia nimefanya jambo la kiujinga. Kaanguka mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Daudi, Mungu akanenea Nathan. Nathan ndiye alikuwa nabii wa Daudi. Akamwambia sasa enda uambie Daudi achague mambo matatu ambayo anataka nimfanyie. Maundu maigana? Hakumwambia nimesikia sauti ya toba yako. Daudi ndiye yule yule tu amefanya usherati, akachukua mwanamke wa mwingine na akauana, na Mungu akamsikia. Lakini this time round anasema namna gani? Chagua mambo matatu ambayo unataka ufanyiwe. Amen. Yaani viboko aina tatu, uchague moja. One of them ya viboko. Sio kumwambia sasa nimekusikia, nimekuhurumia, hapana. Alimwambia viboko ngapi? Vitatu. Daudi alisema namna gani? Afadhali kuanguka mikononi mwako kuliko kuanguka mikononi mwa maadui. Bwana asifiwe. Aliposema hivyo, Mungu alifanya namna gani? Aliamsha malaika asubuhi. Wacha malaika amalize watu. Wacha malaika amalize watu. Akamaliza watu. Akamaliza watu. Wacha watu wauawe. Wacha watu wauawe. Bwana asifiwe sana. Mpaka wakati alifika kwa mzee mmoja. Alipofika kwa huyo mzee, akinyosha upanga wake kwake hivi, ndio Mungu akasema it is enough. Hapa ni agosho. Kuo judgment ya disobedience inaendaga mpaka mahali Mungu atasema it is enough. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akikupagia ni miezi mitatu, ni miezi mitatu. Akikupagia ni miezi mitano, hata utubu. Kwa hivyo kuna watu saa hii wanakulia matunda yao ya disobedience. Wako hapa tu. Lakini kile kitu kinakusumbua sana si shetani. Nani amewahi kuachilia mtoto wake kwa maadui? Mutirore atumia haya mena towana. Simuangalie hawa watoto wa mama wako na watoto. Uniambie mtoto akitoka nje asimuone. Si utaona amekimbia bio. O hata wakati nahubiri saa hii, mtoto akitoka kidogo si unatoka pamoja na yeye. Kwa nini? Wewe kwani wewe ndio unajua kuangalia watoto wako zaidi ya Mungu? Mungu anajua kuangalia watoto wake sana. Kwa hivyo usifikirie ati kile unapitia ni shetani. Ati tutatoboa shetani apende asipende. Bwana asifiwe sana. Wengine sio ile shida unapitia, sio shetani amekuingililia. Kwani Mungu ni mbaya sana akuachilie mikononi mwa adui. Amen. Ni kwa sababu ya kutotii kwako ukawekewa adhabu, na hiyo ndio adhabu unapitia. Na sasa unasemaga shetani upende usipende. Bwana asifiwe. Haleluya. Inua mkono unisalimie vizuri. Haleluya. Nataka kusema hivi, kutotii hakuna dawa. Dawa ya kutotii ni upitie hiyo wakati. Na unajua kuna jambo moja linafanyikanga. Judgment ya Mungu wakati mwingine inaweza kuwa total judgment. Total judgment. For example, anakuondoa kwa hiyo kazi. Unajua kuna kusudi la kila kitu kufanyika. Unajua umeajiriwa. Si ni kweli? Wengine wameajiriwa hapa. Unakuta ya kwamba kwa kutotii kwako Mungu anakuondoa kwa hiyo kazi completely na analeta mtu mwingine. Analeta success hapo. Na unamuona tu. Bwana asifiwe sana.
Hii biashara mumeweka huku, mumeziweka kwa sababu ya kutii kwenu. Kama itaenda vizuri, itaenda kwa sababu ya utiifu wako. Na kama haitaenda, kama hutatii Mungu, kuna jambo atafanya. Atalete kamsichana kamoja hapo, katajulikana na watu wote. Unakajua tu, unakaona. Katajulikana na watu wote. Fulani ako wapi? Fulani ako wapi? Mpaka wewe biashara inaonekana kama ni ya huyo msichana. Alafu baadaye kakikakaa kanajuana na customers wote, kanatafuta nyumba hapo next. Kanaanza kabiashara kadogo hapo. Watu wakikuja wanamuuliza, Shiko, kwani uko hapo? Nilifungua hapa. Wote wanaelekea hapo ukiona. Unanyang'anya watu, unafuga biashara. Na Mungu anampatia customers wako wote kwa sababu ya kutotii kwako. Kuna wengine wanaondolewa forever. Unaondolewa. Unaondolewa. Wengine unafukuzwa kwako kwa nyumba. Unajaribu kujitetea, nimefanya nini? Mpaka watu wote wa familia wanasimama, wanasema hatukutaki hapa. Nasema naenda kwa chief. Familia yote inasema tutakuja huko kwa chief na tuseme hatukutaki. Chief akiletewa kesi, familia yote inasema hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki. Anauliza amefanya nini? Ni kama kelele kwa masikio ya wao. Wanasema hapana, wewe chief, wewe unashikilia, umehogwa sijui nini. Chief anasema tafadhali, hii kesi imeniweza. Hivyo unaambiwa enda nyumbani, wakikuhitaji watakuja. Unauliza, ukawauliza swali moja, chief, nimefanya nini? Wanasema hiyo yote ni makelele. Na unafukuzwa pole pole, unaondolewa kwako kwa nyumba ukiona, na kunaolewa kamtu kengine kebaba kuliko wewe, kamekaa kama number 1. Bwana asifiwe sana. Mpaka unauliza, leo aronire okau, aliona hako kebaba kama number 1, mpaka unashindwa ni nini nilikosa? Hakuna kitu ulikosa, disobedience yako ilikuondoa. Kutotii kwako kukakuondoa kwa nyumba yako. Kutotii kwako kukakuondolea biashara. Aiya. Bwana asifiwe. Maana kuna wengine wanafanyiwa judgment toto. Toto judgment, simtaki nimemuondoa. Simtaki nimemuondoa. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Na hakuna aibu. Mimi nimechunguza aibu zote zimefanywa wafalme kwa Biblia, lakini sijakuta aibu imefanyika kwa wafalme mpaka wale hawamtii Mungu, mpaka kwa Wafilisti, mpaka kwa wale wengine, mpaka kwa wale wengine. Sijawahi kuona mtu ambaye amenyang'anywa ufalme ukapewa mtu mwingine isipokuwa Saul. Maana ufalme ulikuwa unaenda hivi. Kama mimi ni mfalme, watoto wangu ndio watarudi baada yangu, na watoto wa watoto, na watoto wa watoto, na watoto wa watoto. Hiyo familia itakuwa ni familia ya ufalme. Bwana asifiwe sana. Lakini hii dhambi ambayo Saul alifanya ilimfanya anyang'anywe ufalme ukapewa mtu mwingine. Hii haijawahi kufanyika mpaka kwa Wafilisti. Nginya Afilisti arĩa mathũire Ngai, haijawahi kufanyika. Haijawahi kufanyika mpaka kwa wale wengine. Lakini hii kitu Mungu alionelea, hii ndio judgment ambayo nitafanyia Saul. Na unajua ni jambo rahisi tu alifanya. Aliambiwa jambo rahisi tu, enda umalize Waamaleki wote. Jicho lako lisihurumie mtoto, jicho lako lisihurumie mnyama, lisihurumie mtu yeyote yako pale, wote wamalizwe. Amalekites. Hiyo ndio judgment ambayo ilikuwa ya Mungu. Na Mungu akiwa kwa kiti alifurahi akiona watu wote wamemalizwa. Lakini wale vijana walienda na Saul katika vita, walienda wakamkuta, wakamwambia hapana. Unajua Amalekites ni watu walijua kufuga kondoo na ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo walikuta kondoo wanono kama nini. Akasema hata vile mnasemanga hizi hatuwezi kumaliza. Hizi zote hatuwezi kumaliza, hatuwezi. Alafu wale vijana wakashika mfalme wa huko alikuwa anaitwa Agagi, wakamleta. Wakaletea Saul. Saul badala ya kuua mtu alisema twende na wewe kwetu. Kumbe hii alifanya inamuondoa kwa ufalme. Iramwehereria gĩtĩ gĩa ũthamaki.
Inamuondolea kiti cha ufalme. Hiyo alifanya, ilikuwa inamuondoa kwa kiti cha ufalme bila yeye kujua. Mpaka Mungu akamwambia Samueli, usinililie tena, usinililie tena kwa sababu ya Sauli, maana nimemuondoa kwa ufalme, nimepatia mtu mwingine ambaye atanitii. Bwana sifiwe. Na ikapeanwa. Saulo akajaribu kuwa mwenda wazimu, akigeria kwigurukia. Na hiyo wenda wazimu wake haukumpeleka mahali. Na imagine successor wake ndiye aliletwa amchezee kinanda wakati amejigurukia kinanda. Mpaka Saulo akikumbuka haka kamutu ndio katarudi kwa kiti changu, anajifanya siku moja mwenda wazimu, akikalenga na mshale. Mkuki ulikuwa hapa karibu na yeye, anakalenga, lakini Mungu anamuokoa Daudi kwa sababu yeye ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Nduri wona kindu kiuru ta kuiguithio uru. Unaletewa mtu ambaye hata hawezi kuhesabiwa sehemu yako. Maana Biblia inasema Saul zile silaha alikuwa zile manguo alikuwa nafaa za kufanya za kupigana vita, Daudi hangeweza kwa sababu ni kakijana kadogo, hangeweza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kalikuwa kakijana ovyo ovyo, kale kama mundu uguo na wako no uguo ndungika ati. Riu Saul alikuwa nakaangalia kakibia kwake hivi. Kanafanya kazi kwake. Alafu sasa anasikia kama atajiua. Na akawa adui wa huyo mtu. Na akajaribu kuelezea Jonathan kijana yake ya kwamba wewe ndiye unafaa kuwa kwa ufalme. Na ilikuwa ukweli. Lakini Jonathan akamwambia mimi sina haja na ufalme. Mpaka watoto wake wameondolewa hiyo kitu. Na Mungu akahakikisha amemaliza watu wote wa nyumba ya Saul wote. Wengine walitundikwa msalabani. Wengine walikufa, wengine walikibizwa. Walikibizwa, vita vilitokea wakakimbia. Mpaka kijana mmoja ndiye alibaki tu. Alikuwa anaitwa Mephibosheth. Akaanguka wakati wa bio, akawa dislocated kwa miguu. Miguu ikawa dislocated, akawa kiwete. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kusema nini? I want to say this. Ya kwamba kuna watu wanaondolewa, wanaweza kuondolewa mahali kabisa completely, you forget. Watu wa kusahau na mambo ikusahau. Wacha hapa mnaonanga kanisa. Na unajua tukiongea habari ya kutii, tunaona kutii ni aina, kuna watu kadhaa wanafaa kutii, unafaa kutii katika dunia hii. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye ako na authority juu yako. Hiyo ni kutii. Mtu wa pili ni mzazi. Mtu wa tatu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Ukisikia unaambiwa tufanye jambo hili kwa kanisa, unaona wewe hautii. Judgment ya Mungu inakujaga tu. Unajua hapa Biblia imesema namna gani? Imesema advantage number 2 ni gani? That it may be well with you. Si imesema hivyo? It may be well with you. Hiyo ni promise imepewa akina nani? Wale wanatii wazazi wao. Si unaona Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6 ukisoma hapo, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii yafaa. Inasema namna gani hapo? Tia thoguo na nyũkwa. Tii baba yako na mama yako. Ni amri iliyo kuu na iko na nini? Na promise. Alafu inasema hapo, inamalizia namna gani? That it may be well with you. Soma hapo utaona hapo. That it may be well with you. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kama unataka mambo yako yaende vizuri, lazima utii Mungu. Mambo yako ukitaka yaende vizuri katika dunia hii, tii Mungu. Bwana sife sana. Hakuna mtu ambaye hana deni. Lakini ukiona deni yako imefika mahali pa kuitishwa sana mpaka karibu unapelekwa kwa chief ama unapelekwa kotini ama unapelekwa wapi, angalia kwa upande wa kutii kwako. No wathikire. Kuna watu wengine hapa wako na madeni makubwa, lakini wale wamewakopesha madeni wanawavumilia sana. Lakini sasa kwani yako imefika wapi? Bwana sife sana. Hakuna mtu ambaye hana deni.
Sio watu wengi hapa wanaweza kukaa, wanakaa bila madeni ya nyumba, lakini hii imefika ya kwamba umefika mahali pa kuchotwa vitu zako zinaenda mahali. Angalia kutotii kwako. Kuna mahali ulikosa kutii Mungu, maana kuachiliwa kwa mambo mengine ni kutotii kwa watu wengine hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ambapo Mungu hufikanga hadi ya kuachilia mpaka hapa. Ndio anaona umelemewa na mambo mengi, lakini hajakuachilia kwa maadui. Unaangalia unaona you are running katika grace ya Mungu. Hata kama kuna mambo mengi, kuna grace ambayo imekusunguka. Bwana asifiwe sana. Lakini unakuta ya kwamba wakati utakuta ya kwamba uko nje ya grace, saa hiyo angalia kutotii kwako. Mwathani agocwo. Hapa kuna watu wabaya sana ambaye Mungu amewaficha kwa sababu alikutuma mahali ukatii. Si kusema ati kuna jambo ulifanya. Ni Ngai wagũtũmire handũ ũgĩathĩka. Mungu akakutuma mahali ukatii, naye akasema nitakuficha hata kama kuna mauzito mengi nitakuficha. Na hujawahi kuonekana, umefichwa ugali, umefichwa mpaka saa hii. Na wengine wamekuwa exposed, lakini Mungu amekuficha. Kwa sababu gani? Ulitii sauti. Hii ndio siri ambayo unafaa kuwa nayo. Ujue ya kwamba mambo mengine inatendeka kwetu si kwa sababu tuko wazuri, ni kwa sababu nilisikia sauti nikatii. Na hakuna hatari ya mtu kukaa pasipo Mungu. Maana Mungu ukikosa kutii, Mungu anakuondokea. Kwa sababu disobedience is the element ambayo inakuaga na shetani mwenyewe. Element ambayo shetani anakuaga nayo, ile the major element katika maisha is disobedience. Mwathani agocwo. Element kubwa ambayo shetani anakuaga nayo, the major one, ile inamfanyanga aitwe shetani mwenyewe na the devil himself, na hiyo majina mengine yote anaitagwa, it is because of disobedience. So when you disobey God, you become on the side of the enemy. You become like the enemy himself. No gwĩtĩkĩra gũikara na enemy gwake. Nani atakubali kukaa na enemy kwake? Inua mkono unisalimie, haleluya. Naona leo watu wengine mikono haiinuki. Inua mkono, haleluya. Nani atakubali kukaa na enemy kwake? Anajua vile alionyeshwa mbinguni na shetani. Kwa hiyo hawezi ndangĩrera gashaitani kangĩ gũkũ. Hawezi kulea kashaitani kengine hapa. Lazima akabiliane na wewe vilivyo. Aya. Haleluya. Nilifanya hivi. Hii maneno siambiagi watu sana, lakini nitakwambia. Nilipokuwa nikitoka Nyahururu kitu 10 years ago, nilikuwa na kanisa, niko na watu kama nyinyi, na nikasikia wakati umefika wa kutoka Nyahururu niende Nairobi, na nikafanya mambo yote kama sawasawa, nikatafuta mhubiri, nikampea kanisa, nikafanya farewell, nikafanya mambo yote, nika hand over kila kitu. Halafu nikaenda, nilikuwa na mahindi gunia mbili, nilikuwa nimelima kitu 14 bags, nikasema nitauza 12, nitabakisha mbili za kukula polepole Nairobi. Nikajipanga kila kitu, nika hand over everything mpaka nyumba, nikasema silipi mwezi huu mwingine na mambo hiyo yote. Sasa imebaki mimi kuchukua familia yangu kukuja nayo Nairobi. Bwana asifiwe. Mke wangu akaenda conference ilikuwa hapo Nyahururu. Kulikuwa kumetoka mhubiri all the way from Uganda, kakuja. Kasema hapa kuna mtumishi wa Mungu na wanataka kutoka kwa hii town, wanataka kwenda Nairobi, na Mungu amesema you have 1 year ya kukaa Nyahururu, alafu tena mtaondoka muende Nairobi. Kwa hivyo that 1 year mtulie hapa, hakuna kuenda. Bwana asifiwe sana. Mke wangu akasikia hiyo sauti ni yetu. Alikuja bio akaniambia vile kumesemekana. Nikamwambia hiyo sio sauti yetu. That's not our voice. Mungu hawezi kukubali tumalize everything. Sasa For one year, hata wewe ukifikiria with your common sense, use your common sense. We handed over everything. Ngai arĩ kũ hĩndĩ ĩyo tũkĩ hand over? Mungu alikuwa wapi tuki hand over? Mungu alikuwa wapi tukifanya hiyo mambo yote? Si angetuambia kabla hatuja hand over ndio at least tuendelee na hiyo na church for one year. Sasa church hatuna mahali pa kushiriki na ithuĩ tũrĩ ahunjia, sisi ni wahubiri, tutakuwa tukiomba masomo for another one year. Tutakuwa tukifanya nini? Unaona wewe githĩ ndũrona ũngĩreason ta mũndũ no wage. Ukireason kama mwanadamu unaweza kukosa. Bwana asifiwe sana. Na nikamwambia mimi nimeenda Nairobi kutafuta nyumba. Na nikaenda, nikakuja Nairobi nikatafuta nyumba. Bwana asifiwe sana. Kabla sijakuja nikasikia sauti inaniambia, ni kuota niliota. Kaona mtumishi mmoja amesimama mbele yangu ambaye ninajua vizuri, akaniambia, nimeambiwa nikuambie uache bio. Bwana asifiwe. Nĩndĩrakĩigua ũndũ. Ninasikia kitu. Ai, sisikii kitu. Niliamka nikakuja bio nikatafuta nyumba na nikaenda nyumbani, nikakuta mke wangu, nikamwambia nimepata nyumba na nimelipa already, sasa tunabakia kwenda tutafute gari ya kwenda. Akaniuliza, hukusikia vile Mungu alisema? Nikamwambia hiyo maneno tutajua tukifika huko baadaye, wewe wacha twende. Akaniambia ni vizuri kutii sauti. Nikamwambia nyumba ndio hiyo, nitakuachia kile kitu unataka hapa. Ukisikia unataka kunifuata utanifuata. Nina nyumba ĩngĩ Nairobi, kona nyumba ingine Nairobi. Na nikakuja. Unajua nilikuja mwaka mmoja mbele ya Mungu. Mwaka mmoja mbele ya Mungu. Hujawahi kuona hatari kama hiyo. Baada ya miezi mitatu ndio nilisikia mke wangu ameniambia na ile mahindi yote tulikuwa tumekuja nayo imebaki debe moja. Nilisikia kama tumbo yangu imekatwa hapa. Sasa hakuna chakula na mimi ni mgeni. Na nilikaa bila Mungu for one year. For one year. Bila Mungu for one year. Hapo ndipo nilijua kukaa bila Mungu mwaka mmoja what it means. Maana Mungu aliondoka tu, akaondoka. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza lilifanywa ni lile niliwaambia ya watoto kufunguliwa tumbo. Ukiona watoto wako wanakula na hawashibi, ujue kuna disobedience ya aina fulani iko kwa nyumba yako. Ukisikia watoto wamekula na wanasema sijashiba, umenye Ngai athire tene. Kwa sababu it is godly kukula na kubakiza hapo. Wazazi wengine wanapiganga kelele chakula kimebakizwa hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa muda wa mwaka mmoja si kuona chakula kimebaki hapo hata siku moja. Gwitũ ciarugagwo igathira rĩmwe. Bwana asifiwe. Kai mwamaka. Kai kwanyu itatigagio. Bwana asifiwe. Ukiona watoto wanakula na unamwambia si umalize hii chakula, unaona imebaki kwa meza. Shukuru Mungu sana. Kwa sababu watoto wanafunguliangwa. Mtoto anakula kama mnyama. Hata wanyama hawakulagi hivyo. Unakuta mtoto amekunywa chai na mkate asubuhi. Anaenda shule, wanapikiwa chakula ile strong, buruga. Buruga mnajua ni nini? Buruga ni ile ngano, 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 ngano. Inachemshwa hivyo iko. Alafu inapikwa stew yake ni ile dengu inaitwa kamande. Si hiyo ni chakula hata wewe ukikula jioni unasikia hutaki chakula kingine. Lakini mtoto akifika nyumbani amepanua mdomo yote hivi, anauliza chakula iko wapi? Chai na mkate anakuta amewekewa hapo na mama. Alafu anangojea ugali. Nikaona ile unga ya kilo 2 imepikwa yote hapa. Ni watoto watatu. Imepikwa imemwagwa yote imeisha. Alafu sasa nikaona mama amekoroga ugali hapo. Kila mtu na sahani yake ya mboga. Tukawekewa hapo kwa meza, kila mtu kuondoa, kuondoa, kuondoa pande yake. Tukaondoa, tukaondoa. Bwana asifiwe sana. Nikaona kipande cha mwisho mtoto mmoja amechukua. Alipochukua huyo mwingine akasema gai tinahona. Ati hajashiba.
Bwana asifiwe. Nikajua kumeitanwa. Saa hii as we are talking, hiyo uga unanunua hapo hata hukumbuki ilinunuliwa mwaka gani, kwa sababu wanapika ugali mpaka unashangaa. Kila mtu anakula kapisi kadogo na unasikia mtu anasema sitaki ingine, mpaka unashangaa kwani siku hizi si zile tumbo wako nazo walikuwa nazo zilienda wapi? Ni kufunguliwa. Ukiona watoto wako hawashibi chakula, anakula kila aina ya chakula na anakuuliza watu wanashibaga aje, ujue kumeitanwa. Ni kuitane. Bwana asifiwe. Hiyo ndio jambo. Asifiwe Bwana. Mungu amekuacha mpaka watu wanakutafuta hawakuoni. Unajua watu walikuja, saa hiyo ndio niko na shida sana. Wanaingia supermarket, wananinunulia chakula. Wananiambia tukutane mahali fulani. Naenda na wagojea hapo. Wananiambia tumefika, tuko hapa kwa hiyo mti. Nasema, nawaambia si nimesimama hapa kwa mti. Wananiambia hatukuoni. Na niwaambia hata mimi siwaoni. Mko kwa mti gani? Na wananielezea nyumba imeandikwa hivi. Ni hapo nimesimama. Na wao wamesimama hapa hawanioni. Bwana asifiwe. Ilibidi waende na chakula. Wakaniambia tutakuja siku nyingine. Hapa tunaona kuna Mungu, kuna kitu Mungu anatuongelesha hatuelewi. Kwa sababu kama uko kwa hiyo mti na hapo ndipo tumesimama na hatukuoni, ni kumaanisha nini? Bwana asifiwe. Hapo ndipo hiyo mwaka ndio nilikutana na devil worshippers. Wakaniambia you have the element of our boss. Tunataka uwe upande wetu kwa sababu ile juhudi unakuanga nayo katika hiyo kazi, kama unaweza kuwa wa upande wetu, unaweza kufanya kazi kubwa sana. Kuja uwe wa upande wetu. Devil worshippers magiuka makijira element ĩrĩa wĩnayo nĩ ya gwitũ. Bwana asifiwe. Nasema devil worshippers wakaja wakaniambia tunataka uwe wa upande wetu hiyo mwaka, because God is not on my side because of my disobedience. So nani yako upande wangu? Ni yule ambaye niko na element yake. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Huo mwaka ndio kulijitokeza mtu ambaye alitaka kuniua physically. Kifo, physical death. Physical death. Bwana asifiwe sana. Hii maneno nawaambia, nimewaambia siambiangi watu sana, lakini nimejua afadhali mambo yote inipotee, lakini nisikose kusikia sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu, afadhali uende hasara ya vitu zingine zote. Bwana asifiwe sana. Nikwambie jambo moja. God is not interested with your money. He is interested with your obedience. Mungu hafurahi sana wakati umetoa pesa zote, umesikia umebaki bankrupt, hauna kitu. Ati wakati huo ndio Mungu anasherehekea akisema yes, ona uguo. Hapana. Na hata sio fedha zako ako na haja nazo sana. He is able to do exceedingly abundantly above. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kusema hakuna kitu ako na haja nayo, ako na haja na kutii kwako. Ukisikia unaambiwa toa 5,000 peleka kwa nyumba ya Mungu, usifikirie ati Mungu anataka ubaki bila. He is interested with your obedience. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ni nini ingine? Ama mnafikiria alikuwa na haja sana na nyama ya mtoto? Alikuwa na kiu sana na hamu sana ya nyama ya mtoto wakati aliambia Abrahamu nitolee mtoto. Hakuwa na haja na hiyo, alikuwa na haja na kuona Abrahamu, kutii kwako kumefika wapi? Haleluya. Na ndio unaona wakati Abrahamu alienda kwa mlima, God provided for himself. Bwana asifiwe sana. Akaprovide kondoo wa dhabihu. Kwa nini?
Si interest alikuwa nayo sana ya nyama ya mtoto. Alikuwa anataka kuona wewe kutii kwako kumefika wapi. Mwathani agocwo. Wakati Mungu amekwambia jipatiane siku 3 uombe mbele za Bwana, hayuko na haja sana ati afurahi akiona wewe ati unamuomba ukiwa empty stomach. Oh, Mungu nakuita. Naye Mungu anacheka anasema nikihutite wega rĩu nĩ. Hapana. Ako na haja na kuona kutii kwako. Otherwise anaweza kufanya mambo hata pasipo kufunga kwako. Asifiwe Bwana. Anaweza kufanya mambo makubwa hata pasipo kujitolea kwako. Umewahi kusikia mhubiri mmoja amekuja hapa Kenya? Ametoka ng'ambo, amekuja na watu 200. Akawaleta hapa town. Amekuja kuhubiri. Hawa watu wamekuja na wao 200, akawaweka kwa hoteli. Akasema hii hoteli yote watu wapewe chakula kwa muda wa siku 5 ama siku 6. Siku zote tutakaa hapa, wapewe chakula na wapewe malazi, mahali pa kulala, na ni hoteli ya hali ya juu. Kwa hivyo wote walipewa manyumba, karara na wakakula. Crusade ikaisha. Akifikiria ya kwamba watu wa Kenya watatoa pesa ambazo zinatosha kufanya nini? Kugharimia mkutano. Baada ya mkutano walikuta hata hana kuota ya zile pesa. Hana. Na sasa anahitajika arudi kwao na mambo mengine mengi, na hajui ni nini atafanya. Huyo mtu aliita watu akawaambia tupige magoti tuombe. Walipiga magoti. Walipopiga magoti wakasema, Mungu, tunaomba utupatie pesa. Pesa za kulipa hoteli na pesa za kuturudisha kwetu. Bwana asifiwe sana. Unajua huyo mchungaji aliamshwa na nini? Aliamshwa na mvua ya pesa. Cash money, liquid cash ya Kenya. Si wacha ya nchi nyingine, ya Kenya. Mvua ya pesa. Kuamuka alikuta kwa mfuko, mifuko yake imejaa pesa, kitanda juu, chini ya kitanda, chini ya kiti, wapi? Yote zimejaa huko. Kama ni wewe ungefanya nini? Kunyamazisha mkutano. We, mvua imenyesha. Kujeni sasa. Akawaita wote. Tukusanye pesa tukihesabu. Aliita mwenye hoteli akamwambia utupatie kitu kama 1 hour tutakusoti. 1 hour ndio tukuje tufanye mahesabu. 1 hour. 1 hour ilikuwa ya nini? Kukusanya pesa, kuzipanga vizuri, noti za Kenya. Bwana asifiwe sana. Ndio tuingie wapi? Tuingie kwa mwenyewe tufanye hesabu. Bwana asifiwe. Walifanya hesabu, pesa zikawa nyingi mpaka zikabaki zao za kwenda nazo. Nadhani ya gosho. God can do anything without you. Provided kile kitu ambacho Mungu anahitaji, it is your obedience. Sio kitu ingine. Sio kupanga, sio kusema Mungu amepanga kukumalizia chakula. Sio kupanga kusema Mungu amepanga ati kukumaliza kabisa. Hizo fedha umejiwekea na uliambiwa ulete kwa madhabahu, hiyo itakumaliza. Maana wakati utamaliza hiyo pesa hautapata mwingine zingine, maana mwenye mumekosana na yeye ndiye provider wa hizo pesa. Sasa utaniambia utaenda wapi tena? Bwana asifiwe. Usiwe serious sana. Amen. Unajua nimeona sasa nyuso zenu zimeanza kuenda zikikujamana kidogo kidogo. Sasa sijui tutafanya nini, lakini sasa naenda kumaliza. Nikuambie jambo moja. Dawa ya kutii ni kutii. Ama ugojee. Huyo mtu nilijua lile kusudi lilifanya Mungu anipatie 1 year ni kwamba nilikuwa nimepangiwa kifo katika Nairobi. Ningekuwa dead, I could be dead right now. Ningekuwa nimekufa. Mungu aliona kifo na akaona mwisho wa mwaka, maana mwisho wa mwaka huo ndio shetani alikuwa amepanga kuniua. Akaona katika mwisho wa mwaka kuna kifo kimepangwa na shetani. Na kwa hivyo ndio uepuke hiyo kifo, kwanza kaa mwaka mmoja. Na Mungu hana hasara na kukaa kwangu kwa mwaka mmoja bila kuhubiri, bila kufanya kazi yeyote. Hana hasara na hiyo. Ningekuwa nakula na kunywa, ningekuwa napata pesa za kulipa nyumba, ningekuwa na everything, maana Mungu hana hasara.
Wacha kusema, hey, Ngai ndagĩikarire mũno agĩgoka. Ti. Ukiambiwa utulie hapa kwa kanisa, unajua kuna watu wengine wanasikianga kwa sababu wamesikia wakati umefika wako wa kuhubiri. Unasema haleluya, unaamuka asubuhi unaenda kuhubiri. Look, wait for the appointed time. Tulia hapo. Bwana asifiwe sana. There is the appointed time of God. Unajua dada mmoja ameniacha huku kanisani, akaenda akasema ati Mungu amemwambia ati ni wakati wake wa kusimama na miguu yake. Na mpaka saa hii hiyo miguu yake haijawahi kusimama, na ni miaka mingi, zaidi ya miaka 5. Ati Mungu hajaweza, ati Mungu aliniambia ni wakati wa kusimama na miguu yangu. Nikamwambia you made a mistake. Akaniambia kwa nini pastor? It is because God spoke to you, but you never knew the appointed time. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. You need to discern this is the time. Sasa alikimbia akatoka. Alipotoka akaenda. Sasa anasururanga huku na muonanga akisurura. Sasa unashangaa. Nilipomuita nikamwambia you made a mistake. You must admit that. You made a mistake. Akaniambia ni sauti nilisikia. Nikamwambia yes, you heard the voice. Lakini ulisikia ulijua ni muda gani, ni wakati gani unafaa kusimama na miguu yako. Sasa umeenda makanisa mangapi? Alipotoka hapo akaingia kwa kanisa lingine. Nikashindwa, huyu alisema asimame na miguu yake, kwani ameenda kusimama na miguu ya mwingine? Akatoka kwa hiyo akaingia kwa ingine. Kwa sababu gani? Hiyo sauti alisikia, hakujua ni wakati gani. Amen. Na Mungu hana hasara na wewe. Kukaa kwako hapo kutulia tu. Najua watu wengine wanakuanga na mioto hapa. Tapewa microphone lini? Unajua siku yangu ya kwanza kufanyika full time nilienda kufanyika nini? Mtu wa kuosha choo. Maana nilifikiria nitaenda straight away. Nimepewa madhabahu. Si kupewa madhabahu immediately. Nilifanywa nini? Wewe ndio utakuwa ukiosha choo kila siku. Na kulikuwa na mikutano ya katikati ya wiki. Na vile watu wanaharibu choo. Sasa ni kazi yako kufagia. Ukimaliza hapa wanakwambia umeuacha kama umeosha choo na umemaliza. Naosha choo na chota maji na mwaga choo na fanya wewe. Hiyo ndio kazi nilianzishwa nayo. Kama ni wewe ungefanya namna gani? Ungesema namna gani? Ah, hii ni madharau. Mungu amenitoa mbali alafu mtu mwingine anakuja anakanyagia mambo yangu hapa. We, lazima utii. Lazima uwe chini ya mtu. Uvumilie hapo. Vumilia hapo. Bwana asifiwe sana. Hiyo kifo ni mtu aliniokoa kidogo sana. Otherwise I could be dead by now. Na wacheni niwaambie, na mtu husikia wakati anakufa. Mundu nĩoĩ agĩkua, nĩamenyaga. Mtu husikia akikufa. Na muache hii maneno mnasemanga. Kitu kama mwezi mmoja nilikuwa najitayarisha kukufa kwa njia ambayo sielewi nitakufa namna gani. Bwana asifiwe sana. Mpaka nachukua simu yangu napiga watu wote tupicha. Kapicha kazuri, najipiga nasema nipigwe kapicha kazuri na nini na nini. Najitayarisha kukufa. Na watu hawaelewi. Alafu nasikia moyo wangu ni kama mtu anaaga watu. Lakini nashindwa nitakufa aje? Ni nini kitafanyika nikufe? Hiyo wiki moja ndio nifike siku hiyo ya huyo mtu. Nilikuwa nasikia ni kama kuna kitu kita happen ambacho sielewi mimi. Sielewi. Na kwa sababu sijawahi kusikia kitu kama hiyo tena katika maisha, nilijua hivyo ndivyo mtu anasikianga akikufa. Tondu ona ndirĩ ndaigua rĩngĩ thutha ũcio, kĩũndũ kĩu nĩkĩo mũndũ aiguaga agĩkua. Na ndio unasikianga mtu akikwambia, unajua wale watu wako karibu kukufa wanasemanga maneno. Tena nikikufa mimi na unaweza kuchukua hawa watoto wangu uwalee. Nikikufa mimi, kuna mtu anasikianga akitoka dunia, anasikianga ni mtu aliniokoa. Otherwise yule mtu alikuwa amepanga, sitakwambia ilienda namna gani, lakini yule mtu alikuwa amepanga kuniua kabisa, na nilikuwa naona my real death. Amen. Asifiwe Bwana. Kumbe Mungu alikuwa ananiokoa na kifo.
Na hawa wengine na wacha tuache hiyo maneno. But dawa ya kutii ni kutii. Kuna sauti umeambiwa na Mungu ukakataa kutii? Judgment iko juu yako mpaka wakati utatii. Uliambiwa ulete shilingi 100 ngapi ukakataa kulete? Judgment iko juu yako mpaka utakapoleta. Ama ugojee kama mimi vile niligojea sasa mwaka ukwishe na ile mambo yote itakwisha nayo. Kama ni kukufa sawa, kama ni kuendelea sawa, kama ni nini sawa. Mimi nilikuwa nimeamua kiatu kuisha, nguo kuisha, singeweza kujinunulia nguo, kinini kuisha, kila kitu. Sasa nilikaa hivyo tu mwaka mzima, one full year ya mateso, ya mashida, ya maumivu, ya magonjwa. Hapo ndipo niliona mke wangu amegojeka sana mpaka nimempeleka mahospitali yote, sielewi ni nini. Nikawa watoto wamegojeka nini? We, hakuna kitu kibaya kama kuenda peke yako bila Mungu. Wale wako kwa dunia hawaulizwi na mtu, maana ni wa upande wa shetani. Lakini wewe uko na enemy wengi kwa sababu unamwamini Kristo, lakini umedisobey. Disobedience ni kitu kibaya kuliko vitu vingine vyote. Mwathani agocwo. Sasa Mungu akiniambia fanya hivi, nasikianga very keen kufanya hivyo. Hata kama sina pesa, hata kama nitabaki bila kitu, nafanyanga hivyo. Wacha tuachane na Mungu, maana sijui anataka kufanya nini tena. Amen. Kuna jambo uliambiwa ukakosa kutii? Kuna kitu ulitumwa ukakosa kutii? Amen. Wengine zile shida umekuwa nazo, wengine hata kwa nyumba, shida zile umekuwa nazo kwa nyumba mpaka unauliza ni mpaka lini? Until when hii itakaa? Tumeombea, tumefuga, tumefanya nini, tumefanya nini, tumefanya nini? Kumbe kuna jambo Mungu alikwambia ufanye ukakataa kufanya. Hiyo kitu imepita mambo mengine yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kutii kwingine kuna kuanga na time frame. Ndio Mungu akikwambia utii anakupatia time frame ama anakupatia the specific place utapeleka hiyo kitu, the specific thing ambayo utapeleka. Mambo kama hayo lazima uelewe vitu kama hizo. Kama Mungu alikuambia ni kitu gani utapeana specifically, nenda utoe. Wacha kuangalia hata kama ndio hata kama ni TV ya watoto uliambiwa utoe, enda utoe. Bwana asifiwe sana. Mungu hana haja na ati watoto wakose kuona TV, akona haja na kutii kwako. Mwathani agocwo. Na unajua Mungu anajipenda sana, anakwambiaga utoe the best. Toa hii, toa hii. Alafu na wewe unamwambia Ngai nawe. Sasa unaniambia hii na hii nitoe hii. Haya, ni kama ungeniambia nitoe hiki ningetoa. Mungu hataki hiyo unasema, anataka hiyo. Amesema utoe. Bwana asifiwe. Arogocwo Mwathani. Pesa ngapi umeambiwa utoe ukakataa kutoa? Inakuletea shida saa hii. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Mungu anaweza kuleta pesa nyingi sana hapa. Naweza kuanguka hapa tu simwagike hapa. Na unajua zikimwagika saa kama hii huwezi kuchukua maana haziko kwako. Huku ni kwa pastor. Ona ũngĩkorwo wĩ mũhũtu ndũngĩkuona teni haha cikũgwa haha cihũre haha. Na nĩũĩ Ngai no akũiguithie ũiru. Acirehe haha citĩke haha. Nĩgetha ũmenye ti kũremwo angĩremwo nĩ kũruta. Anataka kutii kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine tunaona kile kitu unatoa ni kikubwa sana. Mungu haoni ukubwa wa hiyo kitu, anaonanga kutii kwako, kwa sababu anaweza kukupea vitu zingine. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua siku moja baba yangu aliota ndoto akiwa hai. Baba yangu alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi sana. Na akaota ndoto siku moja akiwa hivyo mlevi, akaota ati kuna kanisa kwetu nyumbani. Ati amewapea kanisa shamba wajenge kanisa.
Amewapea shamba wajenge kanisa hapo, na akaona ati amejenga kanisa, kanisa limejengwa, ati na alikuwa mshirika wa hiyo kanisa. Sasa nikafikiria baba yetu ataokoka na atakuwa mshirika wa kanisa, na nikafikiria atapeana kiwanja ya kanisa. Unajua baba yangu alikufa, hajapeana uwanja ya kanisa, hajaokoka, akafa. Alipokufa baada ya muda mrefu, ndio sasa mimi nikaota ndoto nikiwa kwa lile shamba, napea watu ya kanisa shamba ati, na ninawaambia hii shamba ni lile baba yangu alikuwa amesema atawapea lijengwe kanisa, kwa hivyo nimewapea. Nikaamka asubuhi. Kuamka ni kusema namna gani? Ni kusema Mungu anataka kuwe na shamba katika shamba yetu, kuna shamba la kanisa hapo. Wewe ungefanya nini? Niliita watu wa familia, nikawaambia hapa kuna shamba ya kanisa, ndio Mungu anasema. Lazima tutoe shamba ya kanisa hapa. Kaita mchungaji nikamwambia hapa kuna shamba ya kanisa hapa na ni Mungu alisema. Amen. Bwana asifiwe sana. Mchungaji akasimama hapo akasema, Mungu mapenzi yako yatimie kwa hii familia kulingana na vile wamejitolea. Na nikasema amen. Bwana asifiwe sana. Kutoka hapo ile mambo nimekutana nayo, nimekutana na mambo mengi. Mimi nimeletewa maploti mengi. Zile ploti zote nimepewa, zingine za kanisa, zingine zangu binafsi, nikupewa nimepewa. Nimekuja mikononi mwangu. Nilitoa moja na nikawaambia, kwa sababu najua mnaweza kosa kutoa nyinyi nyote, mahali nitakatiwa yangu, mtoe hiyo plot. Saa hii zile maploti niko nazo ni nyingi na nikuletewa nimeletewa, hata sio kuusiwa. Mpaka mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, uko na pesa ngapi kwa mfuko? Nikamwambia sina pesa. Akaniambia ndũrĩ ona ngiri 20. Mwĩra kĩbaũ ndirĩ. Sina 20. Nikamwambia ile pesa niko nayo ni shilingi 100 tu kwa mfuko. Kaniambia nitumie namba yako ya kitambulisho na unitumie jina yako kamili, mambo kama hayo. Nikamtumia. Nilipomtumia baada ya mwezi mmoja akaniambia nilikuwa nataka tukutane. Kukutana akaniambia nilikuwa nataka kukupatia kaploti na kametoka na jina yako. Bwana sifiwe. Nini ingine unaweza kusema? Bwana sifiwe. Kutii kwangu kumeleta vitu zingine na bado zinakuja. Bwana sifiwe sana. Zitakuja. Bwana sifiwe. Hii mambo yote tunasema kwa sababu ukitii Mungu anakufungulia njia nyingi. Anakufungulia njia kwa njia kubwa. Ukiona Mungu amekwambia peleka pesa mahali, anajua kuna pesa ameziweka mahali. Ukiona ni the only school fees na hauna ingine na anakwambia upeleke, anajua mtoto wako atasoma na nini. Bwana sifiwe sana. Ukisikia peleka hii gari kwa kanisa, anajua utakuwa ukitembea na nini. Amen. Ukisikia anakwambia peana shamba kwa kanisa, anajua ni mashamba mangapi utakufa ukiwa nayo. Amen. Kwa hivyo kutii kwako kuna kufungua, kuna kupeleka mahali pengine. Maana Saulo aliambiwa Mungu alikuwa anaangalia kutii kwako ndio aimarishe ufalme wako milele. Kwa hivyo kuna watu wanakaa hapa wako under test, test ya Mungu. Under test ya Mungu, test ya Mungu. Ni pesa ngapi unaweza kurelease kwa watu ndio nikuaminie pesa? Bwana sifiwe sana. Mashamba mangapi unaweza kurelease kwangu ndio nikuaminie mashamba? Amen. Kaimutarauga amen. Asifiwe Bwana. Unajua hiyo kaploti kako kamoja umeshikilia hapa, unasema hiyo ndio, hii ndio damu yangu milele. Unakashikilia na unaweza kukatoa kajenge nyumba ya Mungu. Kumbe hako ndiko kamefungilia baraka zako zote, na ni unaambiagwa toa hiyo, toa, unasema Ngai ndirĩ kangĩ na ciana ici no gũkũra irakũra, ndiũĩ ngaka kũ. Mwathani agocwo. Pea yeye akitaka ujenge huku angani utajenga.
No Ngai no atũme wake gũkũ rĩera-inĩ, wambatage na ngathĩ ya roho. Asifiwe Bwana. Uwe mtu mmoja wa kutoa ushuhuda. Mimi nakaa unajua sasa ukikaa hapa juu hakuna mtu anaweza uliza wewe. Nginya thirikari ya Kenya yagĩkweherera na kuondokea, maana sasa unapandanga huko unaambia bye bye. Wakijaribu kusema tutakufikia, ngathĩ ya roho ĩkehera na niho wambatĩire, makauga tutirakuona. Bwana asifiwe. Yeah. Asifiwe Bwana. Yeah, Mungu akikwambia toa toa, Mungu anaweza kufanya jambo lingine. Unajua tulienda crusade siku moja, tukatoka kwetu tukaenda Nyeri kuhubiri. Tulipoenda Nyeri kuhubiri, wale watu tulikuwa na wao hawakuwa na chakula, maana tulikusanyika kikundi hivi tukasema twende. Tulikuwa na pesa ya nauli peke yake. Tukakusanya zile pesa tulikuwa nazo, tukakula. Tukaendelea kuwa na njaa. Nikaona zile pesa nimebakiza za nauli nitawapea wakule, mimi nitajua vile nitaenda. Bwana asifiwe. Tukamaliza crusade na mimi sio, nilikuwa sina nauli, hawa wengine wako na nauli yao ya kutosha. Nikamwambia twendeni stage. Kama gari itakuja mtapanda, mimi mniache hapa, nitajua vile nitakuja. Bwana asifiwe. Tulipokuwa kwa stage, gari ilikaa sana haijakuja. Na hapo ndipo kulikuja mtu. Alikuwa ananijua, hey, wewe uko hapa, mnaendeleaje? Unaendelea vizuri? Karudi kwa mfuko. Shika hizi pesa uende nazo, ni zako. Bwana asifiwe. Unajua vile nilifanya? Mimi ndiye nilikuwa nawanunulia watu masoda tukienda kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Wao wako na nauli yao, wamemaliza pesa zao, lakini mimi nilipewa, nikapewa za nauli na nikaongezewa zingine. Mwathani agocwo. Hiyo ndio mambo ambayo inakuanga. Maana Mungu akikwambia utoe hiyo kitu uko nacho, wacha kusema ati ilikuwa ya chumvi. Mungu anajua mnaweza kukula chakula bila chumvi na ioje iko na chumvi, kwa sababu anajua vile anaweza kufanya. Amen. Amen. Mimi nimemaliza mahubiri yangu, lakini neno hili limekuja kwa ajili yako ujichunguze. Kuna jambo Mungu alikwambia ufanye ukakataa kufanya. Either mambo hayo ndio imekusumbua. Kama ni jambo linaweza kufanyika, enda ulifanye. Enda ufanye. Ni shamba uliambiwa ukate ukakataa kukata, enda ukate. Uliambiwa upeleke hiyo title deed. Unajua kuna mtu anaobaga anaambiwa peleka hiyo title deed kwa mchungaji. Anasema ehe, Ngai nindatiga mahoya riu. Akorwo niguo kunjiraga ndikuhoya rĩngĩ. Unaacha kuomba. Ukiacha kuomba Mungu anamaliza na wewe shida zako zinaendelea. Ama unaomba sana lakini kuna mahali unaelekezwa. Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩ wahoya ũkerekerio kaburoti-inĩ gaku? Nĩ ũrĩ wahoya ũkerekerio mbia-inĩ? Umewahi kuomba ukaelekezwa kwa TV? Umewahi kuomba ukaelekezwa kwa meza yako iko kwa nyumba? Umewahi kuomba ukaelekezwa kwa kitu ambacho, ama ukaletewa vision ya microphone? Kumbe Mungu alikuwa anataka ununulie kanisa microphone uiletee hapa. Mwathani agocwo. Kuwa mtu wa kudisani mambo yale Mungu anataka ufanye. Amen. Alafu ukidisani mambo yote inakuwa sawa. Inamisha uso wako umwambie Bwana, naomba unisaidie kukutii katika jina la Yesu Kristo. Nene ya Bwana dakika moja. Baba wa mbinguni, tunakushukuru katika jina la Yesu kwa kuwa wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mtakatifu, mwenye uwezo, mwenye fadhili, hakuna mwingine kama wewe. Naomba ya kwamba utatusaidia kutii sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana tutakaposikia sauti yako, tukaitii sauti yako Bwana katika jina la Yesu. Naomba mkono wako utathibitika kwetu katika jina la Yesu. Wewe ndiye Baba wetu. Ribakara basanda sharabakota rabina makara basaida shereberia makuta rabaida bakato bosika shikarabaina makara basanda. Wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye mwenye ushindi. Pokea sifa na shukrani.
Tusaidie Bwana kukutii. Tusaidie Mfalme, in the name of Jesus Christ. Tukiwa tumetulia hivyo. Kuna jambo ambalo uliambiwa na Mungu ufanye haukulifanya. Nataka ufungue kinywa chako umwambie Bwana, unisamehe leo. Nimesikia Bwana, sikulifanya, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Na ni wewe utaamua kama utalifanya, kwa sababu shida nyingi zimekalia maisha ya Wakristo ni kwamba waliambiwa kitu wafanye wakakataa kufanya, nao wamefanyika adui wa Mungu, naye Mungu amekasirika. Ambia Mungu akusamehe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akusamehe. Ribakara basanda, tunaomba ya kwamba ukatusamehe Bwana. Tunatubu dhambi zetu na makosa yetu yote katika jina la Yesu. Mkono wako uonekane kwetu Bwana. Tunaomba ya kwamba Mfalme utatusaidia kutii, tusaidie kutii, tusaidie kutii katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ionekane siku ya leo. Ribakara basanda labi sheketeli labina makaro bosanda. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za